Waombolezaji wote na jamii, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jamaa tamaja kaiti.
Kita.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Kegasta Yesu.
Kuit nyoto.
Kwa hii dunia sijui unangojeanga nini. Kuna watu wanangojeanga cheo, lakini kumbe ukiongojea cheo hauwezi tosheka naye. Mtu anasema nikipatiwa mkasa nitatosheka. Baada ya kupata mkasa unataka kuwa sub chief. Baada ya kupata kuwa sub chief unatafuta chief, hata MP, hata governor.
Nataka kuwa chifu.
Kuko na mwenye alimaliza governor miaka 10 na akaenda akakuwa senator. Kumbe dunia hii ukingojea cheo hautawahi kutosheka. Wengine wanasema wacha ningojee pesa dunia hii. Watu wanasema shilingi maua tena inaua.
Maua tena aua.
Ukingojea pesa, wakati mwingi pesa inaweza kununua kitanda, lakini pesa haiwezi kununua usingizi. Wakati mwingi watu wanangojea vitu vingi. Hata sisi tukiwa Mount Elgon huko tulifikiri tukingojea wakati tutakuwa support peke yetu ndio tutakuwa na amani. Wacha wafukuze wengine. 07 wa support wakabakia wenyewe, wakakatana mdomo na masikio.
Hiyo.
Kumbe hata ukingojea jamii yako wanaweza kukuruka. Leo nataka nihubiri kutoka kwa Zaburi ya 27 na mstari wa 14. Najua kumbe ukingojea mchungaji anaweza kuchelewa. Juzi tulifika kwa chairlady wenu hapa. Na tulipofika kwa chairlady tukaomba. Saa zingine kama chairlady angekuwa angetuambia tuende tuone kuogo, lakini hakukuwa, tukaenda upande ile. Lakini kulikuwa na maboma ingine mbili, tukasema tukuje, tukasema wacha siku ingine. Tulichelewa kidogo, tungekuja kutembelea hapa Gogo juzi. Lakini Zaburi ya 27 na mstari wa 14, Biblia inasema umgoje Bwana,uwe hodari, upige moyo konde, nam umgoje Bwana. Okany yeindet. Ngojea Bwana. Kabla hujaongojea mwanadamu, ngojea Bwana. Kama bado unaishi dunia hii, ngojea Bwana. Na tunangojea Bwana kwa sababu gani? Jambo la kwanza, tunamngojea Bwana kwa sababu yeye ni Alfa na Omega.
Omega.
Yeye ni mwanzo tena.
Mwisho.
Ukitaka mwanzo wa kila mambo mazuri ni kwa Bwana. Mwisho ya maovu ambaye ni dhambi. Dhambi inasumbua watu. Dhambi ya etapa inaitwaje? Tumbako. Dhambi ya ulevi. Wakati mwingi hata polisi wakishika mtu akipelekwa sel, asubuhi akirudi anarudi kwa ulevi. Pombe mwanadamu kuacha pombe ni ngumu sana, lakini ukingojea Bwana, yeye ni Alfa na yeye anakupa nguvu ya kuwa mwisho wa mambo mabaya na mwanzo ya mambo mazuri.
Omega.
Mwaka jana saa zingine haukuenda kanisani, lakini mwaka huu yeye ni Alfa na Omega. Kutokea leo, ambia Gogo, Gogo alikuwa Mwanglikana sugu. Mwaka huu sema, nataka nianze vizuri, nataka nianze katika nyumba ya Bwana. Hapo ndio kuna faraja, hapo ndio kuna amani, hapo ndio kuna matumaini. Msianze kwa mambo mengine, wacha tuanze kwa Bwana. Gogo alitumika, akafanya harusi, akahudumia, akahudumu mpaka wakati alikuwa hawezi. Yeye alianzia Bwana, akamalizia Bwana. Hata nyinyi nawauliza jamii, ni vizuri kila siku, kila mwaka tuanze katika Bwana. Mgoje Bwana ambaye ni Alfa na Omega. Jambo la pili, tungojee Bwana ambaye ni jibu. Tuko na maswali mengi leo tunajiuliza ilikuwaje. Hata mtoto wake mmoja akasema hakusema neno lolote. Tuna maswali tunajiuliza, lakini jibu ni Yesu Kristo.
Yeye ni jibu ya kila jambo. Ukisumbuka na dhambi, yeye ni jibu. Ukiwa na msiba, yeye anakupa matumaini. Jambo la kwanza nataka tuseme, tumgoje Bwana. Jambo la pili, Biblia inasema tuwe hodari. Tunakuwa hodari ingawa tuko katika msiba, na tukumbuke maneno ya kitabu cha Wafilipi 4:13. Biblia inasema nitaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anitiaye nguvu. Ninaombea jamii, Mungu awatie nguvu. Si rahisi kupoteza mama. Hata mtu akisema anajua, hakuna mwenye anajua. Kupoteza mama ni uchungu. Hata mimi nilipoteza mama mwaka wa 03, imepita miaka 22, lakini bado sijapona kabisa, lakini naendelea kupona kwa sababu yeye ni nguvu yangu. Nitaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anitiaye Jamii ya kuogoo ama tata, wacha Mungu awatie nguvu.
nguvu.
Na Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu Naomba Mungu awape nguvu mpya siku ya Alhamisi wakati wa harambee, siku ya kuleta mwili Ijumaa, na siku ya mazishi Jumamosi.
mpya.
Wacha Mungu awatie nguvu mpya, na akiwatia nguvu mpya mtaweza mambo yote. Naomba Mungu awafariji, musihuzunike kama wale ambao wana matumaini. Tunahuzunika, ni uchungu kupoteza mama, lakini tunajua Kristo atatutia nguvu mpya. Wanasema kulikuwa na vijana watatu, nao vijana watatu walikuwa na baba yao. Baba akaambiwa na daktari leo ataenda kulala, atafariki. Na vijana hao watatu wazungu wakakuja kuambia baba yake kwa heri. Baba akaambia wa kwanza, good night, asubuhi tutaonana. Maana la Mungu. Na hata akakataa kwenda kanisa. Ilipofika wakati wake wa kuongea na baba, baba akamwambia bye bye, hatutaonana na wewe. Huyu kijana wa pili akakuwa na uchungu sana, akasema baba, mbona umeambia huyu good night tuonane asubuhi, na mimi ukaniambia jamaa ya mwisho kabisa, mbona umeniambia hivyo? Akaniambia ni kwa sababu mimi najua huyu alimwamini Yesu Kristo, tutakutana naye mbinguni, lakini wewe mwenye hujaamini najua hatutaonana tena. Huyo kijana akasema kutokea leo hata mimi nataka kubadilika. Akapiga magoti, akatubu dhambi zake, akaacha maovu, akampokea Yesu Kristo. Baba yake akamwambia good night, asubuhi tutaonana. Sijui kama kuugua tata tutamwambia bye bye ama good night. Wale ambao wana imani watamwambia asubuhi tutaonana, lakini kama bado hauna imani, bado unazunguka na nguli na vitu vingine mbaya, pole, yeye alimaliza yake. Ni vizuri ya kuambie good night, asubuhi tutaonana. Amini Yesu Kristo, umfuate, na ukishamfuata tutakutana naye kwa imani. Jambo la mwisho, Biblia inasema jipige moyo konde. Kukaa bila mama ni ngumu, lakini tukiwa na Yesu tutashinda mambo yote. Mungu wa amani awafariji. Kama kanisa tumekuja wote, nimekuja kwa niaba ya mchungaji ambaye wako kule, ingawa mimi ni mchungaji lakini si wa hapa, nimekuja kwa niaba yake kuambia tutakuwa pamoja nanyi. Unajua nyinyi mko wote, sisi ni wachungaji, ingawa mimi ni wa pale pengine, tutakuwa pamoja nanyi siku hizo zote. Na huyu mama ametoa ushuhuda akanikumbusha mwaka ilikuwa 08 ama mwaka gani?
011.
011 nilipokuwa rural dean wa upande hii zamani, nilikuja kuzika huyo mzee na bado tuko pamoja naye. Mungu wa amani awafariji. Tusimame na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, chemichemi ya faraja yote inatoka kwako. Fariji jamii ya tata, watulize mioyo ukiwapa nguvu na matumaini.
Bariki Bwana Mungu, naomba Baba mwema, watoto wajukuu, zidi kuwatia moyo na kuwatia nguvu, na hata tuombee harambee ambayo itafanyika Alhamisi. Kwa neema yako uwe pamoja na wapendwa hawa, na kazi zote zikaanzie kwako, zikafulizwe na kumalizikia kwako. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen.